Si kama naeleweka vizuri? Lazima tuwe na mipaka. Ni nani tunashirikiana naye na tunashirikiana katika lipi? Ni nani tunamsikiliza na tunamsikiliza anasema nini? Inasemaje hapo? Tokeni mkafanye nini? Sasa unakuta wewe marafiki zako ndo wale wazinzi na wahuni, waongo, wenye midomo michafu, na hakunaga ushuhuda, kwa sababu ukianza kuwashuhudia tayari utatengwa tu. Yaani ukianza kuambia mambo yao na kuambia watakutenga tu, lakini kama unaona bado unashikamana nao, ujue ni mwenzao. Tokeni mkatengwe nao, asema nani? Msiguse. Sasa unakuta unagusa vitu vilivyo vichafu. Kwa nini usiguse na mapepo sasa? Kama unagusa vitu vichafu, kwa nini usilogwe? Wa mtu ni uchafu kwako huyo. Sasa na wewe unaguswa na huyo au unagusa kitu kichafu, kwa nini usilogwe? Lazima ulogwe. Msiguse kitu kichafu. Mungu wetu ni wa baraka sana. Anasemaje? Nami nitafanyaje? Nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nitakuwa baba kwenu. Na kama Mungu ni baba, kazi ya baba ni kuhakikisha anahudumia familia yake. Ndo kazi ya baba. Wababa wengi waliomo wanapambania familia zao, kila mtu anapambana ili familia yake. Sasa ukiwa mwana wa Mungu, Mungu ndio baba yako. Sasa kufanyika kuwa mwana lazima ujitenge na vitu hivi vilivyosemwa. Sema amina yenye nguvu zaidi. Nanyi mtakuwa nini? Mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Tunapofanyika kuwa wana wa Mungu, tunafananishwa na Kristo. Kwa hiyo unapoona unashambuliwa, kaa chini, unalinga, sio unalinga huku unagusa vichafu, utaliwa mahali. Kwa hiyo tunachoona sasa katika hili, lazima tuanze kuelewa mambo.